Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim wa ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia wingi na ziada za rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo hii ni siku ya Ijumaa na baada al-Jumaa nimejaliwa kutembea na kufanya ziara katika makaburi ya hapa Kisumu. Haya mnayoyaona ni makaburi ya ndugu zetu, dada zetu waliotangulia mbele za haki. Na lengo kubwa la kutembea ni kuwajulisheni na kuijulisha nafsi yangu kwamba sisi tunaotembea hawa, sisi tulio hai hawa, sisi tulio na nguvu na tunao kifakiri, tutakuwa kama hawa wenzetu waliotangulia mbele za haki. Hawa wote walikuwa ni wenzetu, leo wametangulia mbele za haki. Hawa walikuwa wenzetu, hawa walikuwa wanaishi, hawa walitembea kama sisi, lakini leo wako chini ya ardhi. Leo wametangulia mbele za haki. Leo hawaishi tena, bali wako chini ya udongo. Wanayokumbana nayo wao wenyewe ndio wanajua. Sisi tunaishi saizi, tunatembea, tunakula, tunakunywa. Hebu angalia, haya yote ni makaburi. Hao ni wenzetu wote walio chini, wengi sana, wengi waliokuwa na majina mazuri mazuri ambao walipendeza sana. Hebu angalia haya makaburi, ni wengi zaidi. Ni makaburi ambayo kwamba leo hii kila mmoja ambaye kwamba, angalia kama yale yamepambwa kwa uzuri mno, tengenezwa sana, lakini ndio hivyo. Haya yote, hizi nyasi unazoziona, kaburi hizi ambazo kwamba hawa walikuwa katika ardhi, juu ya ardhi, leo wako chini ya ardhi. Yote haya ni makaburi mnayoyaona kule, ingine yamewekwa tiles, ingine kama haya ni mengine yameporomoka ndani. Haya yote ni makaburi, makaburi ambayo kwamba ni ya wenzetu. Yale pia kule ni makaburi, yote haya ni makaburi, ndugu zangu Waislamu. Hawa waliishi kama sisi na wakaondoka duniani. Huyu angalia, alikuwa na jina zuri, alikuwa anaitwa Fatma Isa, lakini wote wametangulia mbele za Allah. Huyu ni mwenzetu, huyu ni mwenzetu. Haya yote ni makaburi ambao kwamba walikuwa wanatembea juu ya ardhi kama sisi, walikuwa wanakula kama sisi, walikuwa wanavaa kama sisi, walikuwa wanazunguka kama sisi. Leo hawazunguki tena, leo wapo tu ndani ya makaburi. Huyu alikuwa anaitwa Rukia Khamisi, pia na yeye ameshatangulia mbele za haki. Ndugu zangu Waislamu, haya yote ni makaburi. Yaani mfano ulioje kwamba sisi pia tutakuwa ndani ya kaburi, muda si mrefu tutakuwa ndani ya kaburi, jambo na ambalo lazima tupate kuiga ndani yake na kuona kwamba pia muda si mrefu pia sisi tutakuwa ndani ya kaburi kama hizi, tutakuwa hatupo tena, kuwa marehemu, tutakuwa hatupo. Ndugu zangu Waislamu, wallahi ni jambo ambalo kwamba la kusikitisha sana. Kila mmoja lazima apate kuiga ndani yake na kuliona kwamba si jambo dogo, ni jambo ambalo kwamba ni kubwa. Maana wenzetu walikuwa wanaishi, leo hawapo tena. Leo hii wamebakia kubakia ndani yake. Haya yote ni makaburi, ndugu zangu Waislamu. Hawa ni Waislamu ambao kwamba leo hii wametangulia mbele za haki. Wote, kila mmoja ako ndani ya ardhi, kila mmoja ametangulia mbele za haki. Lazima tuwe ni wenye kumulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kuwasamehe na kutusamehe pia na sisi, ili hao waliotangulia mbele za haki pamoja na sisi tuliotangulia, tuliobakia, tukirudi kuingia kuelekea mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kutulinda na kutuangalia. Angalia wote ndugu zangu Waislamu, haya yote ni makaburi, haya yote ni makaburi. Hao wote ni watu waliotangulia mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna makaburi hata mengine yamechimbwa jana, Wote hao wametangulia mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao wote walikuwa wanaishi kama sisi, lakini leo hawapo tena. Hili ni la kitambo, karibu siku wiki haijaisha hii, jana tu amezikwa huyu, amezikwa jana tu, ndugu zangu Waislamu. Kaburi hata halijakauka. Angalia ndugu zangu Waislamu, wale nao angalia makaburi haya yote ni makaburi, ndugu zangu Waislamu. Hawa ni ndugu zetu na dada zetu. Allah wasamehe, Allah warehemu, Allah wajalie amani ndani ya makaburi zao, awajalie haya majumba yawe ni majumba ambayo kwamba ni ya amani, awarehemu, awajalie amani ndani yake, awasamehe makosa yenu nyie mliotutangulia, na vile vile sisi atujalie tukikuja kuondoka katika dunia hii, atujalie sisi tuwe ni wenye kuwa na amani, atujalie kuwa ni wenye kuingia katika pepo, atujalie kupata pepo yake, na atusamehe makosa yetu, na atujalie kuwa wenye kutubia. Ya Rabbi tusamehe, ya Rabbi tuongoze, waongoze na hawa ambao kwamba ndugu zetu na dada zetu waliotangulia mbele za haki. Ya Rabbi, hao wote wametangulia mbele zako. Ya Allah wasamehe, ya Allah waongoze, ya Allah wahifadhi, ya Allah wajalie baraka, ya Allah wajalie baraka ya nuru zako ndani ya makaburi yao, wajalie msamaha wako ya Allah, wajalie wenye kukaa na amani ndani ya makaburi yao, wajalie wakifufuliwa wafufuliwa wakiwa ni Waislamu, wajalie wakiondoka makaburini waondoke wakiwa na amani, wajaliwe ya Rabbi hao wote waliotangulia mbele zako, ya Allah wasamehe, ya Allah warehemu, ya Allah wahifadhi, ya Allah warehemu, na sisi pia tusamehe. Ya Allah, hao wote waliotangulia katika mbele za katika makaburi, walioingia makaburini, ya Allah tunakuomba uwasamehe, na sisi pia tusamehe. Na kila ambaye kwamba ni mgonjwa, ya Allah mjalie afya, kila ambaye kwamba ana maradhi mjalie afya, aliye na ugumu mjalie afya, mjalie uwepesi, aliye na njaa mshibishe, yule aliye na matatizo mbalimbali ya Rabbi mjalie uwepesi wa matatizo yake, kila yeyote yule ambaye aliye na ugumu wote mjalie uwepesi, yule ambaye kwamba hana kazi ya Rabbi mpatie kazi, na yule ambaye kwamba ana njaa ya Rabbi mlishe, yule ambaye kwamba hana mke mpe mke aliyekuwa mwema, yule ambaye kwamba hana mme mpe mme ambaye kwamba ni mwema, yule hana mtoto mpe mtoto aliye wa kheri, na kila yeyote ambaye kwamba ana maombi yake kwako ya Rabbi, wewe mjalie, muitikie maombi yake ya Allah, wasamehe kila ambao kwamba ni wenye kukosea, kila ambaye kwamba na matatizo yake mjalie wepesi ya Rabbul Alamin. Ya Allah, nakuomba hawa wenzetu waliomo katika hizi ardhi, ya Rabbi wasamehe, ya Rabbi wasamehe, wajalie amani makaburini humu, wajalie amani ya Rabbul Alamin, jalie amani haya makaburi, jalie utulivu ndani yake, wajalie wawe ni wenye kuishi kwa amani ndani yake, na wafufue wakiwa salama, na waingize katika pepo yako. Wote waliotangulia, waliokuwa wema wazidishe wema wao, waliokuwa waovu wasamehe maovu yao. Ya Allah, kila ambaye kwamba ana uzito wake mjalie uzito uwepesi kwa kila namna, kwa sababu wewe ndio Mungu mwenye kujalia uwepesi. Rahmatika wa qudratika ya arhamar rahimin. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, hawa wote ni watu ambao kwamba wametangulia katika ardhi, hawa wote. Hivyo basi tujue sote tutakuwa wenye kurudi katika ardhi kama hii. Hawa wote ni wenzetu ambao kwamba wametangulia katika ardhi, ambao ni wengi na bado wengine wanaingia ndani yake. Sisi ndio tufikirie, tukirudi mbele ya Allah tutarudi tukiwa vipi? Je, tutarudi ameridhia na sisi ama amekasirika na sisi? Tujiangalie, tujiulize, maana hawa wote walikuwa wanatembea kama sisi na walikuwa wanaishi kama sisi, lakini leo hawapo tena, leo wametangulia katika ardhi. Je, tutakuwaje ikifika wakati kama huu? Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.